Asante sana. Mimi sitachukua muda mwingi. Na nataka kushukuru watu wa media, kwanza hizi media ndogo kupitia YouTube, Facebook, TikTok na chaneli zote zile ambazo zinawakilisha ujumbe wa mwananchi. Saa hii mimi naweza ambia mandugu zangu, hatuwezi anza kuongelea uchaguzi wa 2027 na 2022 bado tuko na dosari. Hiyo ndio kitu number one. Lazima tumalizane na hii dosari ya 2022 ndio tuanze kufikiria 2027 tunaweka nani ama nani anasimama. Kwa sababu gani mimi nasema hivyo? Huwezi enda mechi na referee apatie wachezaji red card wote, wachezaji wote, ile timu ingine ibaki kwa kiwanja, tena una appeal uende mechi tena, huyo referee ndiye anakuja kurefu hiyo game. Mimi kama Nuru Okanga, null and void. Lazima tuhakikishe IEBC isipofanyiwa reform 2027 hakuna uchaguzi. Hiyo tukubaliane na Ruto mahali yako ujue nimekuambia. Na kama we ni mwanaume, nimesikia ulisema hukupewa kisu ya kukata mboga. Kama we ni mwanaume ulipewa sword ya kutufyeka, tengeneza IEBC tujue wewe ni mwanaume, uko na ndevu ngapi na wengine wako na ngapi. Hatuwezi kila wakati hii mambo ambayo tunamzungumza saa hii, nchi yetu imekaa ni kama watu sisi ni wakimbizi. Hii shida yote yule mtu ameleta si Mkenya wa kawaida. Yule mtu ameleta ni yule mtu anaitwa Chebukati ambaye ni IEBC, kwa sababu wa Kenya mzima waliamuka wakaenda kuvotia Raila Amolo Odinga, lakini kwa sababu ya Chebukati na tumbo yake na watu wake wakapewa pesa nusu, wakatangaza Ruto. Ruto akakimbia kotini akahongana, akapea Martha Koome pesa nusu, ingine hajammalizia. Na ndio unaona vita iko huko saa hii. Unaona Ruto leo amesema tu kuna watu wamejitenga kuhonga judiciary. Yeye ndiye alihonga judiciary, watangaze yeye kama mshindi. Na tunajua tabia yake. Mimi nataka niambie Raila Odinga mahali yako. Usifikirie hii kiti ya president ni yako, ni ya Wakenya. Na Wakenya ndio walikuchagua. Na it is the must tujue kura zako zilienda wapi. Tusibembeleze mtu. Mahali imefika Kenya, kila mtu amejitolea kukufa. Wameanza kutuchokoza, tumenyamaza, wanarusha tear gas. Tumenyamaza, wanarusha tear gas. But mimi nataka niambie Raila Odinga na niambie Kenya mzima. Kwanza niambie Wakenya, lazima muamuke. Vijana lazima muamuke. Hii serikali ya Ruto kila mara taarifa ikitokea mtu amepotea, taarifa ikipotea mtu amepotea, taarifa saa moja kijana amepotea. Yaani hii serikali imekuwa ya kupoteza watu. Kama yule kijana wa Meru, mimi nahurumia huyo sniper. Na mimi kama kijana lazima niongee. Sniper leo hii ako mochari, ana makende, ana ulimi, ana macho. Kwa hivyo kuonyesha hii government ya Ruto, kuna mtu anafanya biashara ya makende na ulimi. Kuna mtu anafanya biashara ya sehemu nyeti. Angalia ile kisanga ilikuwa ya kule Mombasa. Yule pastor anaitwa Shakahola. Wamama wametolewa sehemu nyeti, wazee sehemu nyeti, ulimi imeenda, macho imeenda. Mimi nataka niambie government ya Ruto, administrator ya Ruto yote, mkitaka mnifunge. Najua niko na kesi tarehe 8 mwezi wa pili. Mkitaka munifunge, but hata kule jela nitaongea ukweli. Naonanga watu wa KBC wakiingia huko jela, nitaongea. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo kijana akipotea anapatikana hakuna makende, inapatikana hakuna ulimi na kuna rais. Hiyo inamaanisha ya kwamba hii serikali 90% kuna watu wameingia Freemason na wamefanya kolabo ya kutoa watu wetu siri nyeti. Huyo kijana arudishiwe sehemu zake nyeti, na yule atarudisha aulizwe ulikuwa umepeleka wapi. Msipoongea hiyo maneno, kuna kiongozi mwingine anakuja kuuliwa huko Meru, mkubwa mwenye sio huyo kijana.
Hiyo ni test Ruto kuanza kutishia sisi ambao tunaongea. Sisi kama content creator tuko tayari kuuliwa kwa haki. Hatuwezi kaa tukihofia ati kwa sababu Ruto ni president tumuinamie. Mimi kama Nuru Okanga nafuata maandiko kwa Biblia. Shadrach, Meshach, Abednego. Mfalme alipoamrisha ati nikipiga firimbi sijui na hizo utakataka yake mniinamie, alikataa. Mimi siwezi inamia Ruto, hakuna siku. Hakuna. Ayayay, hakuna. Ayayayayay, hakuna. Yaani kama nitaita Ruto president ndio unga ishuke, wacha ikae. Siwezi. Mwenye ameiba kura. Nimeamka asubuhi, nimepigia Raila, ameiba kura yangu. Mimi Nuru Okanga ni appreciate Ruto president. Mimi nitakuwa kichwa gani mimi? Mimi si mtu wa njaa. Mimi bado niko na msimamo. Kura ya 2022 baba, mahali sahi wa Kenya wako wamechemuka, hawanuki tear gas, na tumeona iko mingi kila mahali inarusha rusha tu ovyo ovyo. Kuna kamubunge kengine kale ka Kisii kajinga sana, Osoro, we ni mjinga sana.
Uka.
Yaani gavana anaenda kupeana basari, watu wako na amani, unanunua maaskari wanaenda kupiga wananchi. Surely hii ni Kenya gani tunakaa?
Ndizi yake tobo kana weka.
Hii ni Kenya gani? Kenya gani hatuna freedom? Hii ni Kenya gani? Hii ni Kenya gani watoto wasisome kwa sababu watu wawili wako kwa government? Mimi nataka niambie Osoro, watu wengi wamekuwepo na wakaondoka. We ni Kehe, we ni Kipi.
Kuna tunaenda kurekoda hapa
Usione unasalimiana na Ruto ukajipiga kifua unaweza. Na kama we unaweza, tengeneza ringi kule Kisumu, niite sparring ya mkono, tupatane na wewe. Hamwezi tufanyia ujinga atutunyamaze. Si lazima Raila Odinga aongee. Sisi kama vijana tuko na nguvu, na sisi kama vijana ndio tutakomboa hii nchi.
Wapi huyo jamaa nani?
Watu wa Mount Kenya sasa ndio wanajua Ruto ni mnyama. Saa hii ndio anasema na regret. Wakati Uhuru aliwaongelesha mpaka lugha, walisema Raila Odinga na Mlevi, Mlevi aende Gatundu, mzee aende Bondo. Na ni kweli mlimpeleka Bondo. Raha gani mko nayo? Nyinyi wa Kikuyu ni raha gani mko nayo saa hii? Ni raha gani mtuambie? Kama si kunyang'anywa mashamba, ni raha gani mko nayo? Wanandi wawili wako kwa government. Nani aliwaambia Gachagua ni Mkikuyu? Nani aliwadanganya hiyo? Chukua picha ya Gachagua, chukua picha ya Moi, zoom. Utaona tofauti nani Mnandi nani Mkikuyu. Hakuna tofauti. Ndio unaona zile vitu zinafanyika Mount Kenya. Maina Njenga akitaka kupanga huko mkutano, Gachagua anatuma huko polisi. Juzi mmeona Mavoko wamebomoa manyumba. Raila Odinga akaenda huko na Kalonzo wakamzuilia, na polisi walikuwa tayari kupigana. Mumeona Mount Kenya barabara tu, si kubomoa nyumba, barabara. Waliandamana, polisi walienda tu kwa kuangalia. Yaani sisi kabila zingine ni kama hatuko hii Kenya. Nikimalizia, mimi nataka niambie viongozi wa Jubilee, hata kama mko Azimio, ni lazima muheshimu Kalonzo Musyoka. Msikuje tu kuropokwa. Kalonzo Musyoka ni mtu wa maana kwa Azimio. Ameunga Raila mkono mara tatu, tusije tukamfanyia madharau. Mimi nakashifu hiyo matamshi ya Murathe. Murathe, wewe umezeeka, kaa nyumbani. Wacha hiyo puzu uko nayo kuambia Kalonzo kama hataki kukaa Azimio aende. Hiyo ni democracy, Kalonzo kusema atasimama kura. Na wewe kama Murathe mkubwa wa Jubilee pia wewe simama. Unaambia nani hamna candidate? Ni nani unaambia? Sisi hatuna haja mkae wa Kikuyu akuwe na candidate. Juu Kikuyu ameruli hii Kenya for long. Hatuna haja. Kama kuna mtu hatutamani hata asimame kiti ya president ni Mkikuyu. Wachia kabila zingine. Kwani nyinyi ndio mmepandwa mbegu ya president peke yenu? Sisi kabila zingine, Mluya, Mkamba, Mjaluo, Mkisii na yule Mmasai na yule mtu hajaiongoza Kenya, tunataka tupewe nafasi. Na nafasi ni hii. Nafasi ni hii, hakuna nafasi ingine. Hii ndio wakati.
Mimi kama Nuru Okanga na declare hii ndio nafasi. Wale wanadharau Raila Odinga, poleni sana. Wengine wanaua Raila Odinga kama angali hai, mtakufa mumuache. Raila amezika president watatu, tumebakisha kuzika wanne, na si Uhuru Kenyatta, tujui ni nani. So mimi nikimalizia, nataka niambie Ruto, nimekuona kule kwako Eldoret ukisema ukihesabu nyumba, sijui wapi nyumba 20,000, sijui wapi nyumba. Wewe kama ulikuwa unajua watu wako hawana manyumba, ungekuja utuambie Wakalenjin hawana nyumba, wanalala kwa nyumba za mbao, tunataka tuwajengee. Hatungekataa kujengea Wakalenjin nyumba, tungetuma huko PK Salasya awajengee. Yule PK Salasya ndiye anajengea mayatima nyumba venye alinijengea. Si kuja na porojo kwanza kukata pesa yetu. Mimi niko na nyumba nyumbani, unanilazimisha unijengee nyumba Nairobi aje yenye sijui nitalala ndani aje?
Na hakuna wakale huku
Aje mkale kai Nairobi. Wamezoea kukimbia mbio na kutengeneza mrisiki
na askari askari.
na mambo ya kufanya uaskari. Sisi tunaambia Ruto, jinsi uliheshimu mahakama kama imesema umeshinda, na ukaambia Raila Odinga akubaliane na sheria, hata wewe kubaliana na hiyo sheria. Mahakama imesimamisha nyumba, wacha kutumia kifua. Na kama wewe ni ndume ndume kabisa, guza Okiya Omtatah, ndio tutatambuana na wewe. Wewe ni rais, mimi sio rais, mimi ni raia. Guza Okiya Omtatah ndio ujue kumbe raia wanaweza fanya kitu. Wacha tu kuongea kwa magari juu ukisema hii project hii ati watu wamepinga. Nani amepinga? Ama imefuatwa law? Venye Martha Koome alifuata law, hata wewe heshimu hiyo law, ndio imefuatwa. Na wewe Martha Koome, saa hii sasa ndio unajua Ruto ni nani. Chukua kidole, weka nyuma, nusa, usikie ina test aje. Hivyo hivyo tulisikia. Hivyo hivyo ulisema Raila Odinga ameleta hoja ya kwa koti. Venye utasikia kidole ikinuka, hivyo ndio tulisikia sisi watu wa Azimio. Chukua kidole, weka nyuma, toa nyuma, nusa. Venye utasikia ikinuka, hivyo ndio tulisikia sisi watu wa Azimio ikinuka venye ulitangaza. Kwa hivyo usicomplain. Usikuja kutuambia ukitweet kwa Twitter zako ati judiciary ifanye unaambia nani? Ni nani unaambia? Hatutaki kusikia hizo kelele zako. Juu wewe ndio umeleta hii shida. Tulikuwa na evidence ya kutosha, tukajaza makanda zote, tukawa na fomu 34, 34B, 34A, 34-3, 34-5, ukasema none and void.
Na amekuwa kwa nyumba ya
Kura imekuwa sawa. Na kumalizia kukuambia, narudia, chukua kidole yako ili unakulianga ugali, weka nyuma, ukimaliza nusa. Na hiyo sikuogopi. Juu hata ulifanya mimi nikagonjeka. Nikifikiria Ruto ni president, mimi Nuru Okanga, hata kama nilikuwa nimesimamisha inalalanga yenyewe. Inalala tu. Hata kama ilikuwa ndani ya shimo inachomoka. So Martha Koome umetuletea shida. Wengine wetu ndoa zetu ziko na shida. Juu mama anashindwa kwa nini umechomoa. Kumbe umefikiria president wa nchi ni Ruto. Inalala yenyewe. Lakini kama ni Raila, yezi lala. Hapo ndio chuma inanoa chuma mzuri. Kwa hivyo Mr. Martha Koome, ukakuja ukapitisha sherehe wanaume kwa wanaume wakulani. Ruto akafurahia sana. Nashindwa umefika kwake ukasema nyumba zisimame, amesema ati Raila Odinga amekuhonga, ati Uhuru Kenyatta amekuhonga, ati sijui nani amekuhonga. Wewe ulihongwa na nani? Wewe ulihongwa na nani? Kwa hivyo Wakenya mkae mkijua yule mtu wa Mount Kenya na mtu wa Nyanza na mtu wa Ukambani na mtu wa Kajiado ni wote wameweka kikapu moja pungulu, wako maisha the same. Ukiona mtu wa Mount Kenya akitembea ni stress zinamuua.
Na Ruto, mimi nakwambia hivi, finya finya hao kidogo kidogo kwanza before Raila alete maandamano, chuna chuna hiyo mali yao, hiyo mali chukua chukua kidogo, ukiweka kule Sugoi. Thank you very much.